Dakika 90 za mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga zimemalizika na wageni kulazimishwa sare isiyo na mabao na kushindwa kuwashusha vinara wa ligi Azam FC. Mchezo huo uliopigwa uwanja wa CCM Kaitaba, Yanga imeshindwa kupata bao lolote ikiwa ni sare ya kwanza msimu huu kwenye mechi zao 12 ilizoweza kucheza. Yanga imeangushwa na kukosa ubunifu wa kuipangua ngome ya Kagera ambao muda mwingi wa mchezo wamekuwa wakicheza nyuma ya mpira wakitumia mbinu za kujilinda na kuwanyima utulivu wageni wao kufika kirahisi langoni kwao. Mabingwa hao watetezi hawakuwa na kasi kama ambavyo ilikuwa ikionyesha kwenye mechi 11 zilizoweza kupita, ambapo Kagera walifungia njia za kirahisi na kukamilisha mashambulizi yao. Licha ya kumtumia mshambuliaji wao mpya Joseph Guede aliyeingia kipindi cha pili dakika ya 56 sambamba na mshambuliaji Mzambia Kennedy Musonda, bado Yanga ilikosa mbinu za kubadilisha ubao wa mabao. Matokeo hayo yanaifanya Yanga kusalia nafasi ya pili ikifikisha alama 31 sawa na zile za vinara Azam FC, lakini matajiri hao wa Chamazi wakibaki juu kwa tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na kufungwa, ingawa wana mchezo mmoja zaidi ya Yanga.